Jaji Aggrey Muchelule amepata idhini ya mahakama kusimamisha kushikwa kwake ama kufikishwa mahakamani baada ya jaji huyo na mwenzake Jaji Said Chitembwe kukamatwa na kuhojiwa na maafisa wa jinai Alhamisi jioni. Kulingana na DCI, majaji hao wawili walifikishwa katika ofisi zao baada ya kupatikana na tuhuma za kutumia mamlaka yao vibaya na ufisadi. Mapema hii leo, muungano wa mahakimu na majaji nchini uliwasilisha ombi katika mahakama ya kikatiba kukashifu kushikwa kwa majaji hao wawili, huku Jaji Mkuu Martha Koome pia akisema kuwa tukio hilo lilifanyika bila ofisi yake kuhusishwa. Katika taarifa kwa vyombo vya habari, Jaji Koome amesisitiza kuwa ataendelea kulinda na kuimarisha uhuru wa idara ya mahakama. Jaji Julius Ngaah akiwasilisha idhini hii ameipa afisi ya mkuu wa mashtaka ya umma na Inspekta Jenerali siku 7 kujibu amri hii aliyotoa.
Is this an affront to intimidate the judiciary so that they can play ball and pass the BBI? So very many fundamental questions are coming to play as to why the DCI, the criminal arm, is being used to deal with issues of the independence of the judiciary.
Who are the accusers? Did the judges face the accusers? The accusers? The accusers were not present. There is no statement. There is no complaint. There is no OB. If you want to go and arrest a judge because you are saying that he is corrupt, then these are the things that you put into play. You must then have your recordings. You must have all those money treated and everything. This money that was being talked about, was it treated? Has anybody seen it? This is a serious game. This is a dangerous game. And when we are saying this, we know that nobody is safe. Something must be done. People must face the process. Heads must roll. I don't know whose head will roll first, but heads at the DCI must roll.